Malalamiko yakihusu namna ambavyo Singida inaonekana ilijidhoofisha katika pambano dhidi ya Yanga. Wewe unasemaje ukiwa kama msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, afisa habari, lakini vile vile umewahi kuwa mchambuzi wa soka?
Kama kujidhoofisha ni kufungwa goli 2-1, basi wako watu ambao wanajidhoofisha zaidi na wanatakiwa kuwekwa kwenye nafasi ya juu kuliko hao Singida Black Stars. Wako watu ambao tunawafunga goli 7 kwa msimu. Wako watu ambao tukishindwa kufunga magoli basi wanajifunga wao, ili mradi tu kutufurahisha sisi Yanga. Kwa hiyo kama Singida kufungwa na Yanga ni kujidhoofisha, basi wako watu ni dhaifu kweli kweli kwetu sisi kuliko hao Singida. Sijui mnapata shida gani kuwataja, sijui mnaonea haya gani, sijui ni ukubwa wao, ni ukongwe wao, lakini hao watu ndio dhaifu kweli kweli kwa Yanga Afrika kuliko timu nyingine yoyote Tanzania.
Imekuwaje leo mpaka wazee wamekuja juu? Mna shida na wachambuzi au mna shida na nini?
Ni mawazo ya wazee. Mimi siwezi kuwekea maoni au kuongeza lolote katika ambayo wameongea. Ni mawazo yao, ni maoni yao, na yatabakia hapo na tutayaheshimu kama maoni na mawazo ya wazee. Mimi nitadili na yale ya msingi ambayo taasisi hii ya Young Africa imenituma kuyasemea, kuyasimamia na kuyafanya.
Lakini kwa ujumla, kuelekea kwenye hizi mbio za ubingwa Ali, mnajiona mko kwenye nafasi gani? Kwa sababu mtani akishinda mechi zake, akishinda kesho, akishinda mechi zake zilizobakia, anakaa juu yenu.
Na sasa hapo umesema akishinda mechi zake zilizobakia, unakuwa unazungumza mechi mbili au unazungumza za msimu wote?
Za kiporo, za kiporo.
Aha, sisi sasa hivi ubingwa wa ligi kuu ya NBC upo kwenye mikono yetu. Kwanza ni mabingwa watetezi, kwa hiyo kombe hili lipo kwenye mikono yetu. Kama tukishinda mechi zetu zote, maana yake ubingwa huu tunaochukua tena tunarudisha kabatini. Kama tutateleza tukapoteza mechi, basi tutakuwa tumeteleza pia na ubingwa wetu. Kwa hiyo sisi hatuko kwenye mbio na mtu yoyote za ubingwa. Tupo kwenye mipango yetu ya kutetea ubingwa wetu, na hiyo mipango tunaifanya kwa kushinda mechi zetu zote zilizobakia, na inshallah kwa maandalizi ambayo tuko nayo, ubora wa timu ambao upo sasa hivi, technical bench imetulia na uzoefu wa kutosha, tutakwenda kushinda michezo na tutatetea tena ubingwa wetu wa ligi msimu huu.